Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mheshimiwa, sisi tunataka highlight kwamba kilichotokea leo mahakamani ni kwamba
Tuelewe kilichoendelea Kilichoendelea basi tuelezee kidogo. Mfuate msajili.
Labda wakili, hii inaashiria nini? Mna wasiwasi na maamuzi yatakayotolewa?
No comment.
Aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wamefikishwa katika mahakama ya rufani kanda ya Arusha kusikiliza shauri la rufani ya jinai namba 231/2022. Shauri hilo limefikishwa mbele ya majaji watatu wakiongozwa na Jaji Ignas Kitusi, Jaji Jacobo Mwambegele, Jaji Edith Mgonya, ambapo wakili mkuu wa serikali Chivanenda Luongo aliwasikisha sababu saba za kukata rufaa na moja kati ya hizo ikafutwa na nyingine nne zikaunganishwa na kubaki sababu tatu. Wakili Chivanenda Luongo amezitaja sababu hizo kuwa ni mahakama ilikosea kwa kusema kesi hiyo haikuwa na mashiko kwa shahidi wa pili kutokuulizwa maswali na mtuhumiwa namba 2 na namba 3. Sababu nyingine ni kuwa mahakama ilidai usikilizwaji wa shauri la awali ulikosewa kwa kuwa mshtakiwa hakusomewa vitu ambavyo wao wamepinga na alisaini nyaraka hiyo. Sababu ya tatu iliyotajwa ni shauri halikuthibitishwa pasipo kuacha shaka. Jaji wa mahakama ya rufani kanda ya Arusha, Ignas Kitusi, ameahirisha shauri hilo na kusema Novemba 2 shughuli za mahakama zitaendelea na tarehe ya hukumu ya shauri hilo msajili wa mahakama ataitaja.
Mungu awabariki sana. Asante. Mungu awabariki. Zungumza kidogo, una matarajio gani baada ya mahakama kusema kwamba itataja tarehe ya hukumu? Mungu awabariki sana. Sabaya, zungumza kidogo. Sema kidogo.
Unajisikiaje kuendesha na mke wako?
Unajisikiaje kuendeshwa na Jessica? Sabaya, yaliyojiri mahakamani.
Mungu awabariki sana. Mungu awatunze daima.
Jessica mbona anakimbiza gari hivyo?
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.